Yes, uchambuzi wetu asubuhi hii hapa tuanzie pale nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani imepanga kupunguza nusu ya msaada wa kijeshi kwa Ukraini. Ujerumani imepanga kupunguza nusu ya msaada wa kijeshi kwa Ukraini mwaka ujao kutoka karibu bilioni euro 8 au inakwambia euro bilioni 6.7 na dola bilioni 8.7 hadi karibia inakwambia euro bilioni 4 kulingana na rasimu ya bajeti iliyoidhinishwa na serikali. Waziri wa fedha Christian amesema ufadhili wa Ukraini ulikuwa ni salama kwa mustakabali wa baadaye kutokana na mpango wa kundi la G7 la mataifa tajiri wa kupata shilingi bilioni 50 kutokana na riba ya mali ya Urusi iliyozuiliwa. Ujerumani ni mfadhili mkuu wa pili wa kijeshi wa Ukraini baada ya Marekani. Mnamo mwaka wa 2004 bajeti ya Berlin kwa Kiev imepangiwa kwenye karibu euro bilioni 7.5. Wanasema kwamba kupunguzwa kwa misaada inayopangwa kuwadia huku kukiwa na hofu nchini Ukraini na kwamba washirika wake wa Ulaya kwamba wafadhili wa Marekani anakuambia unaweza kupunguzwa au hata kusimamishwa ikiwa Donald Trump atashinda urais katika uchaguzi wa Novemba. Rais wa Urusi Vladimir Putin alianzisha uvamizi dhidi ya Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Na pale nchini Marekani tunaambiwa kwamba mshambuliaji wa Trump alionekana kama ni tishio kabla ya kufyatua risasi, lakini alipotea kwenye umati. Wanasema mtu ambaye angemuua Donald Trump aliripotiwa kama anakuambia mwenye kutiliwa shaka na huduma maalum ya usalama hadi saa moja kabla ya kuanza kufyatua risasi Trump, lakini akapotea kwenye umati wa watu. Wabunge wamearifiwa na maafisa wa usalama. Maafisa wa usalama pamoja na huduma maalum ya usalama waliotoa taarifa kidogo kwa bunge na seneti ya kile kilichotokea wakati wa shambulizi hilo lililotokea kwenye mkutano wa Trump. Wanasema seneta wa Morgan Jones Boras alisema huduma maalum ya usalama iliwaambia kwamba walimuona mshambuliaji saa moja kabla ya shambulio hilo, lakini akawapotea machoni. Alitambuliwa kama anayetiliwa mashaka kwa sababu alikuwa na chombo cha kadiria umbali wa kitu hasa kwa matumizi na kamera au bunduki na mkoba mgongoni, na hii ilikuwa ni zaidi ya saa moja kabla ya ufuatiliaji wa risasi kutokea. Ilifichuliwa wakati wa kikao hicho kwamba mtu huyo alikuwa ametembelea eneo lililotekeleza shambulizi kabla ya mkutano na pia aliwahi kutafuta kwenye simu yake dalili za ugonjwa wa mfadhaiko. Afisa mwingine aliambia CBS News, mshirika wa habari wa BBC. Aidha, mshambuliaji huyo aliwahi kutumia simu yake kutafuta picha za Donald Trump pamoja na Joe Biden. Pale Kongo tunaambia kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yamerefushwa nchini Kongo. Marekani imesema makubaliano ya kusitisha mapigano ili misaada ya kibinadamu iweze kufikishwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamerefushwa kwa siku 15 zijazo hadi mapema mwezi Agosti. Marekani imesema kwamba inafurahishwa na uamuzi huo wa kusitisha mapigano hayo. Mashirika ya kutoa misaada Kongo yameitaja hali ya kibinadamu mashariki mwa nchi hiyo kuwa ni janga na kuonya huenda mzozo wa Kongo ukasambaa na kuziathiri pia nchi za jirani. Uasi wa kundi la M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini umesababisha zaidi ya watu milioni 3 kuachwa bila makazi. Na pale nchini Uganda tunaambiwa kwamba Namibia imekataa kumwongezea muda wa visa mfalme wa Uganda. Serikali ya nchini Namibia imekataa ombi la kuongeza muda wa visa kwa mfalme wa Uganda ambaye amekuwa akipata matibabu nchini humo tangu mwezi Aprili. Mfalme Mutebi wa Buganda amekuwa akipokea matibabu kwa hali ya kiafya ambayo haijatajwa. Kituo ambacho amekuwa akiishi kiliomba kuongezewa visa kwa mfalme huyo mapema mwezi huu. Lakini katika kujibu, Wizara ya Mahusiano ya Kimataifa, Sheria pamoja na Uhamiaji ya Namibia inatoa ukomo wa kukaa nchini humo siku 90 tu kwa mwaka.
Kwa raia wa kigeni. Hayo yanajiri wiki kadhaa baada ya mamlaka kuripoti kwamba kutofurahishwa na maandamano ya wanaharakati wa Uganda katika ubalozi wa Namibia. Baada ya kukagua rekodi, anasema kwamba ningependa kukujulisha kuwa ombi la kuongezewa muda limekataliwa. Shirika la utangazaji la serikali la NBC lilinukuu afisa katika wizara akisema balozi wa Uganda nchini Afrika Kusini alisema hivi karibuni kwamba mamlaka nchini Namibia haikufurahishwa na unyanyasaji wa maafisa wao wa kidiplomasia kuhusu kuendelea kubaki nchini kwa mfalme. Mwezi Mei kulikuwa na maandamano katika ubalozi wa Namibia nchini Uingereza, huku waandamanaji wa Uganda wakidai uwazi kuhusu kuwepo kwa mfalme huyo kwa muda mrefu nchini humo. Walitaka Namibia kufichua habari kuhusu aliko mfalme huyo ili kusitisha shutuma kwamba alikuwa ametekwa nyara. Serikali ya Namibia iliwasilisha suala hilo kwa mamlaka ya jadi ya Buganda. Na kule nchini Australia tunaambiwa kwamba maelfu ya mayai ya ndege adimu yenye thamani ya shilingi dola 500,000 yamenaswa nchini Australia. Takriban mayai 3404 yamenaswa nchini Australia baada ya operesheni dhidi ya biashara haramu ya ndege katika bara la Ulaya. Wachambuzi wamegundua mzigo huo unaaminika kuwa na thamani ya shilingi dola 400,000 hadi mpaka dola 500,000 euro 207,000 katika jumba moja huko Kantoni, Tasmani mwezi Julai. Wanasema mzee mmoja wa miaka 62 alikuwa anachunguzwa, lakini hakuna mtu aliyekamatwa kulinganishwa na maafisa wa usalama. Uhalifu wa kimazingira pamoja na wanyamapori umekuwa ni mojawapo ya sekta kubwa za uharibifu na zenye faida zaidi duniani zinazoendelea kukua huku ikisukuma spishi nyingi kwenye ukingo wa kuangamia, na inatarajiwa kwamba mshukiwa huyo kutoka katika nchi ya Australia atafikishwa mahakamani baadaye kwa makosa ya kukiuka sheria za ulinzi. Mtu huyo anayedaiwa kuhusika katika ukusanyaji na uvunaji wa mayai ya ndege wa porini na kuuza mayai hayo ya ndege asili wa Australia wanaotambuliwa na shirika la CITES na watu kutoka ughaibuni. Msemaji wa idara ya shirika la mabadiliko ya tabia nchi, nishati, mazingira pamoja na maji alisema kutambuliwa kwa CITES kunamaanisha kuingia mkataba wa kibiashara ya kimataifa ya wanyama pamoja na mimea iliyo hatarini kutoweka. Makubaliano ya kimataifa kati ya serikali ambayo inalenga kulinda mimea pamoja na wanyama walio hatarini kutoweka dhidi ya biashara ya kimataifa. Mshukiwa huyo kutoka katika nchi ya Australia atafikishwa mahakamani baadaye kwa makosa ya kukiuka sheria za ulinzi. Mtu huyo anayedaiwa kuhusika katika ukusanyaji na uvunaji wa mayai ya ndege wa porini na kuuza mayai hayo ya ndege asili wa Australia wanaotambuliwa na shirika la CITES na watu kutoka ughaibuni. Msemaji wa idara ya shirika la mabadiliko ya tabia nchi, nishati, mazingira pamoja na maji alisema.